Keeping the fire burning all the way from Churchill Show. Show your love for the very funny Cartoon.
Awa, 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 awa. Kambaya mbaya kabisa. Manze 2018 inaisha na nimerealize kuna watu wengine wako broke. Aibu. You know, watu broke huko na kiburi. Ushaitembea na msee broke alafu kibahati mzuri kuokota tao. Anaanzanga, he, heri wewe. Mi babangu huyo mgonjwa nishamlipia tao tatu, nimebakisha tu tao. Nikaweza kupata hiyo tao mahali, ndakuwa nimeomoka mbaya. Alafu unaamua kumnyima na ujanja. Ati he bro, kumbe tuko same. Hata mimi nilikuwa natafuta hiyo tao, hata nilijua nitaiokota. In fact niko na interview ndo nenda kulipa hiyo tao. Hiyo kitu inamuumanga mpaka anaanza kuwa muirrelevant. Hatia ni sawa, hata sitaki. Anko wangu Huruma aligonjeka upele. Ikuokota okota pesa ovyo ovyo, riski. Kwanza imechorwa nani? Naambia Jomo, hiyo imetupwa. Pesa ni kifaru. Bedhe mimi nilisomea chuo inaitwa Kifaru. Na kuna kitu mbaya kama umefanya makosa alafu principal anakupeleka kwa ofisi anakuambia upige magoti. Alafu right on time wazazi wako wanatokea from nowhere. Wanakupata hapo kwa umepiga magoti. Hiyo kitu ishanifanyikia. Alafu sa principal hakuwa anajua ni wazazi wangu. Akaanza, parents welcome, have a seat. Don't mind this stupid girl ametuchokesha sijui anakaa aje. But hata simblame na blame wazazi wake. Do you know wazazi wake wakujangi meetings, wako na huge balances, wajanunua textbooks. Hata siwezi taka kuona kwa macho yangu. Alafu najua wazazi wapendi aibu. Babangu anaanza, ai principal, huyu mtoto anahitaji viboko proper. Ningesimama nimpige vibaya sana ni venye tu si mtoto wetu. Alafu najua mimi nilikuwa raised na strict parents. So mamangu alikuwanga chief, alikuwa anashinda kini advice, ananiambia Cartoon, nisiwahi kuona na wanaume, watakuharibia maisha, stay away from men. Sasa kuna siku nilikuwa na mwanaume, mamangu akatuspot. Kwanza hiyo siku alikuwa amevaa uniform. Akakuja kuuliza huyu kijana simple question. Kijana, unatakia nini huyu msichana? Huyu kijana kimbelembele yake akaanza, ai madam, huyu ni dadangu tumetoana tumbo moja, hutujui? Watoto wa Jacob. But then hakuna kitu mbaya kama games za kitambo zilikuwa zinatufanya tukawe watoto wabaya. In fact, favorite game yangu ilikuwa kuwekea mtu kijiti kwa kiti ndio akuje kama ameikalia. Sasa hii game nilikuwa napenda kuicheza na brother yangu. Nimemwekea kijiti vizuri alafu nikakimbia kujificha nyuma ya mlango, ni prepare kucheka juu hapo ndio utamu wa game na kuanga. Sasa ile namgoja kidogo kidogo ni babangu anaingia. Mpaka nikaanza kupanic, naomba Mungu, Mungu, fanya miujiza babangu asikalie hii kiti. Babangu akukalia hiyo kiti. Lakini nikasikia nikanaongelesha mtu ati, pastor, we ingia tu hata usitoe viatu. Naitwa Cartoon, asanteni.